Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze bwana. Walioyasema WCB Wasafi, viongozi wa pale Sallam SK baada ya ngoma pendwa kabisa kutoka kwake Diamond Platnumz kuweza kuachiwa rasmi na sasa hivi inafanya vizuri, iko nambari 3 katika mjini YouTube huko.
Mm. Mm. Da. Hatari sana hawa watu,
Inavyoonekana Diamond hizi nyimbo anamwachia Sallam SK azitoe, alafu yeye hahusiki kufanya chochote.
hata promotion hataki, hata kusposti.
Unajua tila ya kwanza ilikuwa ni kama vile Sallam SK alivujisha.
Sallam SK ndo alianza na alianza kusema comment 5,000 niachie ngoma si nini wa Sallam K si nini, kwa maana hizi ngoma hizi zipo, kazi yake ni yeye ni ameachiwa jukumu Sallam SK fanya unalotaka, kwa maana yake ana ya hizo hapo ngoma achewe mwenyewe utajua.
Unalipua mabomu bila kujali uamuzi sijui wa nani wala nani. Tumekukabidhi magoma hayo hapo, achia mwenyewe.
Da, na of course watu Diamond ana upepo sana kiukweli.
Na bado akatangaza tena ngoma mpya.
Nyingine tena leo. Maana yake ni itakuwa ni Amondi tena yenyewe. Au zile 47 zile alizosema ni za Amondi.
Yaani nakwambia hivi, amesema mwaka hauwezi ukaisha, nyimbo 45 zinatakiwa zitoke kutoka WCB.
Nyimbo 45. Sasa kutoka WCB tunaweza kuona sasa hivi ambao ameshaachia yeye Sallam SK ambaye alisema kashaachia mbili za Diamond.
Bado 43.
Ongeza ongeza na hii hapa, hii si nini inaitwa nini?
Ongeza na hunisumbui.
Hainihusu, hunisumbui. Yaani hii ngoma hanishtui sieni.
Madongo haya, kuna haunistui, haunisumbui, kuna linawachoma.
Okay. Cheche.
Na kuna medioka.
Medioka. Sasa kwa maanake ngoma za Diamond ndo hizo zinaanza kutoka. Lakini makolabo hatujayaona, anaanza anaachia single zake tu yani audio, afu audio zinatembea.
Alafu jamaa zipromote.
Afu audio zinatembea kinyama.
Zinanenda unajua ile ya kwanza na wiki mbili na M na ushe.
Ya, ina milioni 1 na point. Hii hapa haijafikisha hata masaa 20, haijafikisha siku moja.
Ina masaa 17.
Afu ina masaa 21.
Ina masaa 21 sasa hivi?
Masaa 21 sasa hivi ya.
Okay.
Masaa 21 maana yake iliachiwa mida 300,000.
Ina masaa 21 na 300,000.
Kwa maana yake 300,000
One day itakuwa na 300,000 hata na 50 huko.
One day maana yake masaa mawili, masaa matatu mbele.
Masaa 24.
Itakuwa ya, kabisa. Kwa maana yake ni ngoma ambazo zinatembea kwa spidi sana.
Kwa spidi sana. Alafu jamaa zifanyie promotion.
Kwa spidi sana. Yupo tu simple tu, simple and clear nakwambia. Yupo.
Alafu jamaa alisemaje? Hiyo kazi inaweza na WCB tu.
Nani huyo? Salama.
Diamond.
Okay.
Kwamba kuachia ngoma alafu usipromote. Alafu ikatembea ikaingia trending huko.
Alafu ikatembea yenyewe. WCB tu.
Hiyo kazi ni WCB tu.
Alafu sio WCB tu, ni Diamond mwenyewe. Maana kwanza kachia lava lava afu ngoma hata msione hata kabisa kule chini chini.
Sasa hapa naona Sallam SK bwana akaja akaipost hiyo ngoma, alafu ikiwa namba 3 akasema kwamba taarifa kutoka mjini YouTube. Inasemekana ngoma yetu ya Haunisumbui ipo namba 3. Twendeni wanangu tukamtoe Zuchu kwenye kilele, halafu tukutane live baadaye kusikia nyimbo zingine mpya.
Zinazoshuka.
Kwani shingapi kuvujisha?
Da.
Sallam SK ameshaamua ni unyama unyama.
Kwa hiyo anasema kwamba tukamshushe pale kuna ALIKIBA mediocre.
Zuchu.
Ameshindwa kumtaja.
Yeye anataka namba 1.
Anataka namba moja. Unajua angesema kwamba ametumia tu busara, angesema kwamba tukamshusha ALIKIBA. Ala, ingekuwa ni hatari sana.
Sasa.
Angekuwa ni hatari. Tuingie mpaka namba 2 kwa sababu sote ni wasanii wake. Tumshushe ALIKIBA. Kwa hiyo anajua kwamba tukimshusha Zuchu, huyu hapa ALIKIBA atashuka namba 3, Zuchu atakuwa namba 2. Kwa ndio maana anasema tukamshushe Zuchu, twendeni afu baadaye tukutane live tena, kutakuwa na ngoma zingine nataka niziachie. Yuko moto
Kwa sababu kweli hawezi akaruka akaingia namba 1 hadi ampite kwanza pale ALIKIBA.
mpaka mtoe ALIKIBA. Atakuwa ameshaingia live sasa hivi. Unajua maana achelewagi na yeye.
Bado.
Bado hajaingia.
Bado hajaingia.
Kwa tunasikilizia tuone, anaweza kaingia muda wote.
Bado kabisa hajaingia.
Akaja akauvisha ngoma nyingine tena kwamba isee bana ngoma yetu hii hapa. Ngoma imeshafika mjini sasa hivi nyingine, tukaziona.
Naona Mama Dangote hapa akaja akasema kwamba boss Sallam SK, naona hiyo ni nyimbo yako pendwa kabisa.
Unaielewa kinyama.
Ila nyama. Yeah.
Tofauti na ile ya kwake ile ongeza.
Sallam SK hapa akaja akasema kabisa.
Kabisa, kabisa mama.
Mama Dangote aliipenda ile.
Ya ile ongeza ya sana aliweza kuandika mapenzi kwa nini anatutesa sijui nini mapenzi.
Ongeza. Sawa mama, sawa mama,
Watu wengi sana, watu wengi tunateseka kwenye mapenzi kwa sababu tunapenda tusipopendwa.
unajua mapenzi mama.
Mama aliweza kutoa ushauri kwamba watu wengi sana tunateseka kwenye mapenzi kwa sababu tunapenda tusipopendwa. Nikasema mama tena naye anateseka kwenye mapenzi kiaje?
Anko Shamte vipi tena kulikoni she? Umekuwaje she? Mnamvuruga mama akili. Mama yetu tutakuwa sivyo, anakula tu neema ya nchi. Anakula burudani, ana shida na kitu fulani anapata. Mwanangu nimeona kuna matoleo gari mpya zimetoka, vipi niongezee basi hata milioni 80, afu yana milioni 5. Afu anakwambia ndo unaongezea tutafanyaje? Mama ameniongezea afu ana milioni 5, afu mtoto anaambiwa niongezee milioni 80. Unaongezea kwa sababu ni mama, ni mama mzazi, tunatafuta kwa ajili ya kusaidia watu.
Huyu hapa Zuchu anasema kwamba hey, jamani nimepazoea. Hey, sasa hivi Zuchu kawa moto.
Zuchu masuala ya kuingia namba 1 trending afu anakaa wiki siku 4. Asi ngoma yake na siku ngapi?
Ngoma yake ile.
Ya litawachoma.
Ngoma yake alitawachoma hadi sasa hivi tunavyozungumza na siku 5.
Siku 5 milioni 2.
Milioni 2.4.
Afu ALIKIBA ana milioni 2.
Ana 1 week milioni 2.
Milioni 2. Da, Zuchu wa moto.
Amepitwa 400,000 wote.
Zuchu wa moto sana of course.
Sana.
Anatembea kinyama.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba ngoja niingie kwenye promo rasmi, pengine leo usiku Zuena kama Zuena inaweza ikaachiwa.
Zuena ngoma nyingine?
Inaitwa Zuena.
La, ya Mondi.
Huyu ni shabiki huyu.
Huyu ni shabiki moja hatari sana.
So labda naye anajua siri.
Ni moja, nahisi ni moja ya watu wa pale. Kwa sababu namuonaga sana mara nyingi sana mpaka wanajibiwa kina Mama Dangote, Halima Kimwana, Halima Kinani anaitwa?
Watu wa WCB. Halima Kimwana.
Ya, mara nyingi sana muona hata alikuwa na mwishi sijui nani, alikuwa ni baadhi ya nani aliwatakia wakina Anko Shamte na ile happy nini anniversary ya miaka 3. Wakawa wamemjibu pale, kwa maana yake kila sehemu yupo kwa WCB, ukienda kwa Diamond kaposti ni ngoma mpya ikitoka yupo hata, maana yake nahisi inaweza kuwa ni moja ya watu wa karibu sana na WCB.
Huyu hapa anasema kwamba ngoja, huyu hapa anasema kwamba hamna jipya WCB, ushamba tu. Kwa sababu kwamba kuna mtu kajidanganya kule naye katoa bila kuposti, kasahau kuwa Mondi nao hana hasara. Chuchu tayari kaenda mjini. Yeye Ibra tu alimchanga kwamba yeye Ibra tu alimchanganya na manyimbo, anasema kwamba na manyimbo count wa watu mwe, akiwa msanii mwenyewe afu meneja mwenyewe afu na sijui kaandika nini huyu.
Haelewi yani.
Lakini akasema kwamba kuna mtu kule naye katoa nani?
Katoa ngoma, sijaelewa nani, sijapita pita mtandaoni.
Kuna sasa kwamba Mondi kama Mondi, kuna sasa kwamba Don SK live sangapi boss. Kuna sasa kwamba mtoe kwa kutupumzisha, msitupelekeshe sana. Mputa mputa jamani.
Watu wamechoka sasa.
Kuna sasa kwamba oya Mendeze hiyo live taja muda. Utafanya nisizime data mzee.
Okay, watu wanasubiri notification tu ziingie, wamsikilize bosi anasemaje.
Msikilize Don Mendez anasemaje.
Kweli.
Anasema kwamba alafu sasa ile cover ya Mondi alivyokaa kile kidole kinamuonesha Kiba juu, yani utafikiri kinamtaka atoke pale kwenye nafasi yake.
Da, watu wana mambo.
Kwamba wewe ALIKIBA wewe hapo juu Shuka.
Shuka. Ameziba mdomo hivi.
Maana yake kile kidole kimesonta juu kwamba
Kina mambo hapo juu wewe unazingua sana.
Kwa sasa kwamba maskini Zuchu kaka mkubwa anabisha hodi huku fungua hamna namna. Maana mwenye YouTube yake Diamond Platnumz kaja. Kuna sasa kwamba sema mkuu msanii wenu Rayvanny mvivu sana. Anafanya WCB Wasafi tuonekane vilaza. Kivipi sasa?
Da, kiaje sasa tena?
Lava lava.
Rayvanny pia akatoa ngoma, akashirikishwa na yule Mzimbabwe yule.
Okay.
Na catwalk ile unaona watu wasikia wanatembea kipakapaka. Kibisimisi.
Kama paka amelewa.
Catwalk.
Paka akishagalewa si ndo anatembea hivyo?
Wanatembea. Jaguu.
Weka komenti yako hapo chini na sisi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.